Fomu aliyoonyesha Yanga Afrika kwa michezo mitatu minne kwenye ligi, na tulivyozungumza hapa mara ya mwisho nikasema akicheza vizuri dhidi ya Mazembe sio tu kwa kupata magoli na performance uwanjani tuone ile flow. Mimi kwangu naamini Al Hilal Omdurman anatakiwa afungwe. Tena afungwe kuliko alivyofungwa Mazembe.
Kwa Yanga hii
Narudia tena. Kwa sababu Yanga wanatengeneza timu bora na sio kikosi bora. Yaani sitaki excuse sijui kakosekana nani. Kwa fomu aliyoionyesha kwenye ligi michezo minne mitano, wakaenda nayo hiyo mpaka mchezo ule wa klabu bingwa wa awali first leg dhidi ya Mazembe wakapata sare. Ile flow walokuja kuionyesha na Mazembe Januari 4, 2025 pale Benjamin Stadium, ile flow na uwezo wao wa kupachika magoli, walivyoendelea kumakinika wachezaji wengi ambao walikuwa wameanza kuzorota, urejeo wa Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka, na nauamini Diarra ameendelea kugain ile match fitness yake na confidence na wenzie. Sio tu Al Hilal afungwe, anatakiwa afungwe zaidi alivyofanywa Mazembe. Inaweza likawa goli moja, lakini nione performance.
Ya Young Africans.
Yes. Bila mashaka. Yaani Al Hilal wala hata kuja kujichosha hiyo mechi. Kwa hiyo ni advantage pia kwa Yanga.
Pengine kwa Young Africans kuna utatu mtakatifu pale, kuna Mzize, kuna Pacome, kuna Dube. Kwenye magoli ambayo Young Africans amehusika takriban magoli 19 kwenye mechi 15. Wenyewe wamechangia goli 14. Utatu
Katika michezo mingapi wao wamechangia 14?
kwenye michezo mitano.
Wamechangia goli ngapi? Watu wangapi?
Watatu.
Mweke Chama hapo, hizo zingefika 20. Chama, calmness. Unakumbuka ile pasi aliyopewa Aziz Ki ile through ball ile na Aucho?
Na Aucho.
Jinja Maestro, daktari. Mungu, hakuna binadamu kwenye ligi yetu hii kwa miaka 6 mfululizo aliyekuwa na uwezo wa kuwa na utulivu karibu na goli katika nchi hii kama Clatous Chota Chama. Calmness, exposure, experience, uwezo wa kufanya finishing, anapiga mashuti, anapiga free kicks, ana uwezo wa kupiga pasi kali mno. Yaani kayafanya haya nenda rudi 4 6 years consecutively kabla hajaondoka kwenda Berkane. Kwa kwangu mimi anatakiwa Al Hilal Omdurman ya Ibenge sio tu itoe alama 3 kwa Yanga, inatakiwa pia ipigiwe soka safi
Kichapo kizito.
kabisa. Yani timu ambayo haina kwao inatakiwa ijue kabisa kweli kuna thamani ya kuwa na kwetu.
Young Africans wakaionyeshe.
Na wakishindwa Yanga basi sio klabu kubwa.
Wakishinda kumfunga
Sio klabu kubwa, wanaendelea na wao kujitafuta. Kama wanataka kuleta ukubwa, kuna pahala walitetereka. Unajua msimu huu ulivyokuwa unaanza hatukuwaza Yanga angeweza struggle kwenye group stage. We didn't think about it kabisa, ila fomu yao ndio ilianza kuleta matetere haya yote haya. We good. Sasa kwa sababu tuliamini uwezo wameshaanza kuwa nao na wanaendelea kuwa na mwendelezo mzuri. Tuliona alichokifanya dhidi ya comeback dhidi ya Azam zile chuma 4-1. Tulikuwa na doubt sisi kuona kwamba Yanga angeweza kufanya vizuri kwenye group stage.
Kwa mna doubt.
Yes, so wanaamini wamerejea kwenye ubora wao. Show us.
Pengine hapo hapo kwa goalkeeper Diarra, hususan safu ya ulinzi ya Young Africans kwenye michezo yote ya klabu bingwa wameonekana kuruhusu goli, na mchezo ambao wametoka kucheza na TP Englebert Mazembe, watu wengi walidoubt sana kwa nini mwalimu asingempa game Msheri, maana yake ametoka kucheza michezo ya ligi michezo miwili hajaruhusu, akampa Djigui Diarra. Kama kuna ile energy ya Diarra imepungua hivi kwa sasa hivi.
Kote ulimwenguni, kote class ndo huwa inauza kwanza. And that's why you guys are here. Mimi sina form, mimi na class. 3 years consecutive mwendelezo pia. Umeelewa eh? So atakuwa kocha wa ajabu angeruhusu form ikaamue kumweka nje class. Kwa kocha alichokifanya kilikuwa ni sahihi, kunahitajika ukubwa. Unazungumzia mtu ambaye kwa misimu mitatu anagombania tuzo ya kipa bora Afrika against mtu ambaye hajawahi kuwa man of the match kwenye big match yoyote. Tumheshimu Diarra jamani. Diarra ni ngazi za kina, kwa sababu tu hayupo Afrika, kina yule Onana, kina Williamson, sijui Williams yule wa Mamelodi, ndio watu ambao wanagombania nao tuzo jamani, ndio daraja hilo. Hasa Msheri alishawahi kuwa kipa bora namba 3 hapa Tanzania.
Sasa kwa class always itakuwa juu ya form. Kwa hiyo ilikuwa lazima Diarra aanze. Diarra ana uwezo kumwambia Baka umekosea, nenda pale pale usiende. Uongozi, timu yote inahitaji leadership eneo la ulinzi, leadership eneo la kati na leadership eneo la mbele. That's why kuna Diarra anashirikiana na Aucho katikati, alafu mbele lazima kuwe na mtu pia anafanya uongozi wa design hiyo. Yes.
Pengine hapo hapo kwa Young Africans wanaenda kucheza na Al Hilal Omdurman, ambapo kwenye michezo yote ana probability ya kukupa goli na Young Africans kwenye michezo yote ana probability ya kufungwa, kuruhusu nyavu zake kutikiswa. Unaiona Young Africans kuna sehemu hivi inabidi imarishe haraka sana.
Wajerumani walivyo kwenye mitaala yao sio watu wanaodominate soka. Wao uwezo wao ni kukuzuia wewe kwa kukufunga nyingi. Kwa hiyo ukifunga 6 wao watakufunga 40. Kwa hiyo wasijaribu wale wakatafuta 2, zitakuwa ni 4 au 5. Hapa nimeeleweka vizuri? Ndio maana Bayern anashindaga 9-3. Dortmund anashindaga 5-2, au Bayern anaweza akatanguliwa 3 afu akafanya comeback akashinda 5 dakika mpaka ya 90. So wao Wajerumani hawajidhatiti sana kwenye eneo la ulinzi. Wanajidhatiti sana kuhakikisha wana uwezo kuwa clinical kwenye kuzitumia nafasi kwa kasi mno. Yaani hujacheua wa, hujapiga banja wa, hujatema mate wazungu, hujafanya hii, yani wao wanakuja tu. Ni German program zao ziko hivyo. Always timu za kike, za wanawake, kwa maana za wanawake, za watoto na za wakubwa pia. Yes.
Pengine tuchagize hapo kwa kiwango ambacho anachokionyesha Waridi Mzize. Afisa habari wa Young Africans alisema katika miongoni timu ambazo zinaisumbua sana Young Africans ni Wydad wakitaka huduma. Kile ambacho anachokionyesha ndio maana Wydad wanakuwa wasumbufu sana kwenye email ya Young Africans.
Always potential ni zawadi kwa Mwenyezi Mungu, na ukiweza always wanazungumza kipaji huwa kinatunzwa na juhudi. Ukiwa na potential, yani una zawadi hiyo alafu una juhudi, lazima wenye maso watamani hiyo mali. Tuliona Sako aliondoka Simba, tuliona Jose Luis Miquissone alichukuliwa Simba. Zote zile zilikuwa ni potential ambazo zinaonekana na watu wenye muscles. Umeelewa eh? So Mzize lazima watu wenye muscles za fedha lazima watajitutumua kumuhitaji huduma yake. Ana height nzuri ya kimpira, misuli imeachia, ana ubavu, si ndio? Ana pace. We got, ana yuko na energy nzuri, anapiga nje ya box, ana tap in, ana uwezo wa kuruka kupiga vichwa, chochote kinaweza kikawezekana kwenye mpira wa miguu hata hatua ya mwisho. Lakini wanasema biashara asubuhi, jioni mahesabu. Kwa nini nasema hivi? Simba katika wawakilishi wetu ndio mwenye alama nyingi, 9 kwa wawakilishi wetu hapa, kwa sababu Yanga ana alama 4 tu. Tia maji tia maji, si ndivyo? Simba anaenda kucheza na, yuko Angola, anaenda kucheza na Bravos. Wameondoka jana usiku, si ndivyo? Akipata alama 1 anakuwa na alama 10. Bravos ana alama ngapi anakuwa?
Alama 7 akipata alama moja dhidi ya Simba.
Bravos alifungwa goli hili 1. Mechi ya mwisho Bravos akishinda anapata 10. Simba akipoteza mchezo wake anakuwa anabakia na 10. Advantage ya Simba alivyokutana na Bravos alipata ushindi. Mechi nyingine walitoka sare. Sasa hiyo ndio yale board must tunayoisema. Yaani tuseme yule aki yule aki, umeelewa eh? Hem, tuchukulie purukuchu.
Kapoteza.
Kapoteza Simba mnyama mkali. Of course sitarajii hilo na silioni hilo. Nachukulia mpira wa miguu, yani tuupe heshima sasa mpira wa miguu, tuache Utanzania, tuache ushabiki, tukae kwenye uhalisia football, soka, kandanda, kabumbu. Purukuchu. Bravos anafikisha ngapi?
Anafikisha alama 9.
Simba naye ana ngapi?
Na 9 zile zile.
Sasa ushindi pengine uwe mmoja, goli moja, zikiwa mbili tayari head to head hapa kumewaka. Mimi nataka tupate goli hili moja tu ili baadaye tukatai na Simba. We got. Simba anarejea nyumbani na Constantine. Bravos anaweza akaenda kumaliza ugenini na CF nini wale S5 nini?
CS Sfaxien.
Faction. Mwenyezi Mungu anapenda michezo.
Yaani ndo nachoogopa hicho.
Yeah.
Mwenyezi Mungu anapenda nini?
Anapenda michezo.
Kwa form yao CF nini?
Faction.
Form yao ndio mbovu kwenye kundi hili. Wamelambwa na kila mtu. Purukuchu. Wa. Chuma 2-0. Simba kapata 2-1 Benjamin. Au Constantine Purukuchu Benjamin.
Hizi boro kuchuloli zimekuwa nyingi au kutokana na performance yake
Naogopa kwa sababu kitu ambacho niongee tu ukweli. Hata mimi ni mshabiki wa Manchester United kindakindaki. Yaani nikiona mtu anazungumzia ndivyo sivyo kuhusiana na Manchester United, sikufichi, nasonya sana, natamka maneno mengi sana ya viungo vya mwanadamu. Hiyo ni nature ya mshabiki ulimwenguni. Tusimuonee mshabiki wa Simba, tusimuonee mshabiki wa Yanga. Tofauti yetu tu mashabiki wa Simba na Yanga, tunapenda zaidi klabu kuliko mpira wa miguu. Duniani wametuzidi hapo. Wanakubaliana kwamba ule ni mchezo wa mpira wa miguu kwanza, alafu ndo zinakuja timu zao. Mmoja wao mimi. Yaani mimi ni yule mtu ambaye naweza sababu mimi ni afisa ubashiri, yani ni mtu anapenda kubeti. Ni afisa of course. Kabisa, yani ni idara yetu ni mahususi. Ni yule mtu ambaye nina uwezo wa kubeti Manchester anafungwa na Manchester City. Hapa naeleweka? Yaani pale maana yake nalinda hela yangu, naangalia uhalisia. Nalinda kwanza pesa yangu, alafu cha pili nakubaliana ule ni mpira wa miguu, alafu cha tatu kuna ushabiki inaniuma, lakini nitakuwa nimejipoza kwa fedha na kwamba mimi naufahamu mpira wa nini wa miguu, naendana na trend, naendana na uhalisia. Hapa nimeeleweka eh? Tofauti ni hiyo. So hapa naogopa kuongelea football kwanza, nabidi nikae kizalendo kwanza ili nipunguze masonyo na matusi, kwa sababu pia watu wakisononeka sana dhidi yako, ukiwanyima watu raha, kuna mwingine anaweza kaomba vibaya dhidi yako. Na hii ni Januari, mimi ni mzazi, nategemea nilipe kodi, nilipe ada, kwao naogopa kupunguza zile laana za Watanzania baadhi. Lakini uhalisia ni kwamba inawezekana Simba akafungwa na Bravos.
ya Makoisi.
Thank you very much indeed. Anaweza akashinda vizuri na anaweza akapata sare ama suluhu. Suluhu maana yake ni nyau nyau, yani bila bila. Sare maana yake ni ule draw ya magoli yoyote, 1-1, 2-2, 3-3 na kuendelea. We good. So nikitaka nibaki kwenye professional yangu afu nikaupumzisha uzalendo na kuogopa dhambi au laana, Simba kwa fomu ya Bravos aliyoonyesha Benjamin na fomu aliyoonyesha dhidi ya Constantine mechi ya kwanza na alivyoonyesha dhidi ya CF nini Faction, ana uwezo wa kufungwa Simba na Bravos clean kabisa, yani clean kabisa.
Vaccine.
Tukizungumzia football, kila mtu aliona Benjamin form ya Bravos. Bravos they are good, ndio wamecheza mpira mzuri kwenye grupu hili. Simba amekuwa more direct, more objective, yani ana mipango, wanapata alama, Mwenyezi Mungu anasaidia, wanaendelea kutengeneza timu yao, wachezaji wao wanaendelea kuimprove na kuonesha uwezo wao. Yes, lakini Bravos wanaonekana tayari wana chemistry, tayari wana form. Unaona ile form ya Al Hilal Omdurman. Wow, umeelewa eh? Kwenye group la Yanga, wow. Yani hata Mamelodi wanapatapata alama lakini hawana form waliomaliza nayo mwaka jana. Lakini Al Hilal Omdurman akikutana na Mamelodi, mimi kama ni afisa ubashiri, anacheza.
Unaua mapema.
Anacheza, siogopi kabisa. Al Hilal Omdurman kuna kitu wananionyesha, wana spirit, alafu wanaonekana wana chemistry moja ya kwamba hatupo kwetu sisi, tuna hali mbaya kiamani, ndio maana tuna uwanja, kwa hiyo unategemewa sisi ndo tuoneshe kubeba pale tulipo, tufanye nyumbani. Yanga kafa 2-0 Benjamin Stadium.
Sio kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo lazima tukubaliane na uhalisia. So kwangu mimi naombea heri Simba Sports, lakini anaweza akafungwa, na akifungwa au akatoa sare ni mbaya sana. Constantine anahitaji kuongoza hili kundi. Kwanza tukubaliane kuna advantage. Ukilead kwenye kundi lako kuna advantage ya wewe kukutana na mnyera wa kundi lile kule namba 2.
Yeah.
Hiyo haina hivi, haina kona. Kwa kuna ushindi wa group leader. Group leader ana advantage ya kufanya vyema kukutana na mshindi wa pili wa kundi lingine. Yes.
Pengine Bravos de Marquis wakiwa kwenye dimba lao la nyumbani, una michezo miwili wamepata kuanzia goli mbili. Mchezo wa kwanza goli
Hiko ndio kinachonitisha, wastani wa kufunga magoli. Tuendelee na swali lako.
hapo hapo kwa Bravos de Marquis, na wamekuwa wakiruhusu, na Simba Sport Club wamekuwa na consistency nzuri sana akiwa away. Na mchezo dhidi ya Constantine alipata goli, mchezo dhidi ya Foxen alipata goli. Unaona mchezo kuwa ni mchezo wa aina gani? Kulalia upande mmoja au mchezo kuwa kati kwa kati?
Narudia tena, kwa trend anayoenda nayo Simba na nidhamu ambayo aliionyesha dhidi ya CF nini wale, ilinifanya nione kocha Fadlu anakubalika na kikosi chake. Walikuwa na nidhamu ya hali ya juu sana Simba. Sio kwamba walikuwa na performance nzuri, walikuwa na matokeo ambayo mimi binafsi nilisema kweli kocha Fadlu anatumia akili nyingi sana, pengine kuliko maarifa alionayo, kwa sababu unaweza ukawa na akili na usiwe na maarifa, na unaweza ukawa na maarifa na usiwe na akili. Kwa hiyo unaweza ukawa na akili chache ukawa na maarifa mazuri ukapata matokeo. Maarifa yalitumika sana dhidi ya wale Waarabu siku ile, na Simba akapata alama 3 zenye faida sana. Just imagine ingekuwa sare au suluhu, mbaya sana.
Kwa mbaya kwa Simba.
Yaani Bravos asingeelewa kwa Kiswahili chochote. La, asingemuelewa Simba kwa chochote. Unatoa na yule ambaye ni mbovu kwenye group, sare au suluhu, sio anaona mapungufu yako. So Simba cha kwanza advantage alionayo, ana heshima, kwa sababu anafahamu anaendelea kutengeneza timu yake. Kwa anatumia sana mpango wa muda mfupi, wanaita short term plan, huku akiendelea kumnyatia akiangalia long term plan. Long term plan kwamba anaweza akawa kiongozi wa kundi, lakini short term plan kwanza tuhakikishe tunawaheshimu Bravos, tunavuka ili kundi kwanza kwenda hatua ya robo finali, kwa sababu Simba ni klabu kubwa, top 8 si ndio Afrika kwa klabu zote. Kwa kwangu mimi advantage walionayo Simba ni akili wanayoitumia zaidi kwenye michuano hii. Yes.
Pengine Simba Sport Club kwenye eneo la midfielder inaonekana pacha ya Ngoma na Kagoma imeiva hivi.
Double pivot. Sasa napenda, yani nachukulia tu kufikiria tu kwa haraka kwa akili ndogo pengine. Yani ule Ahoua na namba zake zile za kutisha, angekuwa amechangamka kidogo. Yani sasa hivi kama vile amewekewa limao, angenyunyuziwa na ndimu hivi au vinegar nyui. Ile double pivot ya Ngoma na Kagoma, nidhamu ya hali ya juu, calmness ya hali ya juu, kwa sababu hapa kuna exposure, yani kuna mtu mwenye exposure, experience na uwezo. Huyu ni Fabrice Ngoma. Kuna potential, uwezo na jitihada, Kagoma. Hapa naeleweka?
Naeleweka vizuri.
Hii ni double pivot and always nakuwa naongeleaga namba 6 mimi.
Eneo lako sana.
Yani naweza kukupiga mpaka ufe. La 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 la, niko viede bro. La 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 la. Yani hapo huwa naweka hapa.